Mimi kwa niaba yangu binafsi na niaba ya Zanzibar Maisha Bora Foundation nimeanzisha programu hii ili kuleta hamasa katika jamii yetu tufanye mazoezi kwa afya yetu. Na nimetoa ahadi kila mwisho wa Jumamosi ya mwezi nitakuwa natoka natembea na watu katika sehemu mbalimbali, mikoa na wilaya, ili tuhamasishane tuweze kufanya mazoezi. Swala la mazoezi kwangu mimi ni muhimu sana. Kwanza ni kwa sababu ya afya. Kama tulivyosikia, kinga ni bora kuliko tiba. Ukifanya mazoezi unauweka mwili wako salama, unazuia magonjwa mengi ambayo sio ya kuambukiza. Ukifanya mazoezi unakuwa mchangamfu wa mwili na akili. Ukifanya mazoezi utaifanya hata kazi yako vizuri. Ukifanya mazoezi hutokuwa ni mtu wa kwenda hospitali kila mara. Kwa hiyo hata matumizi ya dawa, haya madawa mengi, kutumia tiba za hospitali yatapungua. Tutapunguza msongamano wa hospitali, tutaacha wale ambao kwa kweli wanahitaji matibabu ya hospitali waende, lakini kwa sisi wengine ambao Mwenyezi Mungu kidogo ametujalia afya, tukifanya mazoezi tunaimarika zaidi, tunaweza ukakaa hata miaka 10 hospitali hujaiona. Kwa hiyo tunaisaidia pia serikali kuondoa mzigo wa kuwa wanaweka bajeti kubwa za afya. Kwa kweli mazoezi ni afya, mazoezi ni maendeleo. Hivyo sitochoka na Mungu anisaidie anipe afya, nitaendelea kufanya mazoezi Unguja na Pemba, nitafika na Pemba kote, ili mradi tunachotaka mwisho wa siku Wazanzibari tuwe na afya njema ili kuleta maendeleo ya haraka. Naomba pia nichukue na mimi fursa hii niongelee kidogo swala la sensa. Tumemsikia hapa mkuu wa mkoa Kaskazini anatuhimiza tarehe 23 mwezi wa 8. Ndugu zangu, kina mama, kina baba, wote tujitokeze kwa wingi wetu, tuandikishwe, tuhesabiwe. Sensa kwa maana ya haraka haraka ni kufahamu idadi ya watu. Wengi wanalielewa hivyo, lakini ina maana kubwa sana. Tunafahamu idadi ya watu kwa rika mbalimbali, watoto, vijana, wazee, na wanatoka maeneo mbalimbali, tutawafahamu. Si hivyo tu, na katika taaluma mbalimbali. Kwa hiyo tunakusanya takwimu muhimu sana kwa kujipanga kwa serikali kwa maendeleo ya nchi yetu. Na si
Na Makazi ya mwaka 2022. Natoa pongezi na shukrani kwa Kamati Kuu ya Kitaifa ya Sensa ya Watu na Makazi inayoongozwa na mwenyekiti wake Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, pamoja na mwenyekiti mwenza Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah kwa maandalizi mazuri na kwa kunialika nami kuja kushirikiana nanyi katika tukio hili muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu.
naunga mkono maneno hayo. Namuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, namuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli wote wako mstari wa mbele katika kuhamasisha sensa, kwa maana ile ile kwamba hatuwezi kujipanga kimaendeleo kama hatufahamu mgawanyiko wa watu wetu. Kwa hiyo akina mama, hata mtoto mchanga anaandikishwa, wazee wanaandikishwa, walemavu wanaandikishwa, wagonjwa wanaandikishwa. Usije ukasema huyu labda mtoto wangu mlemavu umeweka ndani, huyu hatosaidia chochote. Hapana, tunamtaka huyo na tutamsaidia huyo ili na yeye aweze kujitegemea. Kwa hiyo swala la sensa ni pana sana kuliko tunavyodhani. Kirahisi rahisi ni swala la idadi ya watu, ni watu, taaluma, mipango. Tumesikia hapa tumeongezewa shule, lakini baada ya hii sensa itatupa tathmini kamili ya kuona, je, serikali iko wapi, huduma inazotoa kweli zinawafikia walengwa, watu wanaishi maeneo gani. Inawezekana kuna Sasa hivi vijijini idadi ya watu inakuwa zaidi kama kuliko tunavyodhani watu wengi wako mjini. Kwa hiyo tuongeze huduma zaidi vijijini, maji, umeme, barabara, vituo vya afya. Kwa hiyo swala la sensa ni pana sana ndugu zangu, nawakumbusha na mimi tena tarehe 23 mwezi wa 8 wote tujitokeze kwenda kuhesabiwa. Na kabla sijamalizia, leo tarehe 28 pia ni siku ya hedhi salama duniani. Nafahamu ili swala la hedhi salama kidogo ni geni, lakini ni swala muhimu sana kwa ustawi wa wanawake na vijana wa kike. Ni muhimu sana. Kwa hiyo siku ya leo kina mama, kina shangazi na vijana tuichukue fursa hii tuelimishane kujitambua watoto wa kike, kuhakikisha kwamba wanalitambua hili swala la hedhi salama na afya. Lina uhusiano mkubwa sana wa makuzi na afya. Tulichukulie umuhimu. Na sio hiyo tu, tunachukua fursa hii pia kuikumbusha na serikali changamoto zinazowapata watoto katika hizi siku za hedhi. Tuhakikishe kwamba tuna maji, tuna vyoo vya kutosha mashuleni mwetu ili watoto wa kike waweze kustirika. Kwa hiyo siku ya leo ni siku yetu sisi kina mama na watoto wa kike. Tuichukue fursa hii tuelimishane.